Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Majina anaitwa Thomas Stanislaus Ganja, mwalimu mkuu shule ya msingi Nemba. Shule ya msingi Nemba ina jumla ya wanafunzi 5259. Lakini wanafunzi hawa wamekuja kuwa wengi sana mara baada ya tamko la elimu bure, ambao walikuwa wako katika tamko hilo ni wanafunzi wako darasa la sita sasa hivi, maana tangu ianze elimu bure wao wako darasa la sita na mpaka dakika hii wako 712. Walianza 1000 na kitu, sasa hivi wako 712, ndio wanaotarajia kuwa la saba mwakani. Kwa kutokana na wingi huu wa wanafunzi waliopo shuleni hapa, upande wa miundombinu kama vile madawati na madarasa yalishaelemewa muda mrefu. Lakini kutokana na hali hiyo ya wingi wa wanafunzi, juhudi za waheshimiwa madiwani, wabunge na serikali kwa ujumla wameweza kutupatia vyumba viwili vya madarasa ambavyo ni furu kuanzia msingi hadi paa, na ndio hivyo unavyoviona vinaendelea huko. Lakini pia serikali ya kijiji kwa kushirikiana na wananchi katika harakati hizo hizo za kupambana na uhaba wa miundombinu kama madarasa, na wao pia wameweza kujenga haya madarasa unayoyaona hapa. Kuna madarasa matatu hayo yamepauliwa, madarasa mawili hayo yamefika nini hiyo lenta, na msingi wa vyumba viwili tena vya madarasa hapo inaendelea. Lakini pia kuna eneo hilo hapo limetengwa tena kwa ajili ya kuendeleza vyumba vingine vya madarasa katika harakati hiyo ya kupambana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Vinavyohitajika ni vingi na sio rahisi kuvikamilisha vyote katika hali ile ya kawaida, ila angalau hivi vilivyopo vikikamilika vitasaidia kulingana na idadi ya watoto waliopo. Lakini pia kuna changamoto nyingine kutokana na wingi wa watoto unaongeza tena changamoto nyingine ya madawati. Madawati yanayohitajika ya karibia 1000 na kitu, 1400, lakini yaliyopo yapo kama 300 tu hivi. Sasa jana tulikuwa kwenye serikali ya kijiji tulitengeneza mikakati kila kumi bora kwenye vitongoji kule watatengeneza dawati moja. Tulibaini kumi bora. Tunapozungumza kumi bora, kila kaya 10 zina uongozi wake kwenye kata yetu. Tunaposema kumi bora, maana yake kila kaya 10 wana kiongozi mmoja. Kwa hiyo kumi bora zilizopo kwenye kijiji chetu hichi cha Nemba zipo kumi bora 128. Sasa kwa jana tuliazimia kila kumi bora dawati moja. Kwa hiyo tunatarajia zitatuletea dawati 128 ili ziweze kukabili huo upungufu wa madawati yaliyopo hapa. Lakini pia kuna upungufu wa walimu karibia 40 hivi. Upande wa vyuo kweli kule ndo kuna tatizo kubwa, lakini nishukuru serikali mwaka huu pia wametuletea matundu 12 ya vyoo ambavyo ndo vinaendelea kukamilishwa huko. Awali vilikuwa 20 tu, lakini uhitaji wake uko kama 100 na kitu hivi kwa upande wa wanafunzi. Kwa hiyo mwaka huu vimeongezeka hivyo 12 na vilivyokuwepo 20, kwa ujumla vinakuwa 32. Kwa hiyo kwa sababu tunaona nguvu ya serikali ipo, kwa hiyo tunakuwa na matumaini kwamba tutaendelea kuishi vizuri. Kwa ujumla, kwa upande wa mbunge mimi nipende tu kumshukuru kwa sababu kwanza aliweza kutupatia mabati 168 tukaezeka hivyo vyumba vitatu hivyo. Kwa hiyo pale moja kwa moja alionekana ameungana na wananchi. Wananchi walianzisha maboma na yeye kwa kushirikiana na mkurugenzi kule halmashauri wakatuweza kutupangia kwamba watatupatia mabati 168 ambayo yangeweza kuwezeka madarasa matatu. Kwa hiyo wakawa wamesapoti nguvu ya wananchi. Na vile vile mbunge kwa ujumla tunavyomuona mitazamo yake na malengo yake ni mazuri, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ameweza kupambana huko bungeni hadi tumeweza kuletewa vyumba tena vingapi? Viwili vya madarasa. Kwa hiyo mbunge akiendelea hivi Kwenye wilaya yetu ya Biharamulo. Nafikiri shule zote na taasisi zote tutakuwa tuko vizuri.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpa pole mkuu wa shule. Nimpe pole kwa sababu kazi ya kulea wanafunzi 5200 karibu na 59 katika mazingira haya, alikuwa na vyumba 9 mwanzoni, na baada ya kuwa nimetoa mabati kupitia ofisi yangu akawa amefanikiwa kuwezeka vyumba vingine vitatu hivi ambavyo tumesimama hapa. Kwa hiyo sasa hivi ana vyumba 12. Lakini ukifanya average watoto 5200 na vyumba 12 vya madarasa bado ni shida, ni shida kwake. Lakini jambo hili sikuliacha mbali, niliongelea pia katika mchango wangu bungeni wakati nachangia wizara yetu ya TAMISEMI, nikiomba serikali ijaribu kuangalia na waone jinsi ya kutusaidia. Na ninashukuru serikali yetu ni sikivu, nadhani hata kwenye bajeti ya mwaka huu bado ataweza kupata pesa kwa ajili ya kumalizia baadhi ya vyumba na halikadhalika vyumba vipya viwili na ofisi pia ataweza kupata. Na tunaendelea kupigania kwa sababu ni shule ambayo inabeba wanafunzi wengi katika wilaya hii na huenda ni katika mkoa na huenda hata katika taifa pia, kwa sababu wanafunzi 5000 na wanafunzi wengi sana. Na tunachotegemea, tunategemea ujenzi uendelee. Sasa hivi ana vyumba 6 tena ambavyo vinanyanyuliwa. Nimeshaongea na diwani katika kikao ambacho tulikuwa tunafanya, kwa sababu sasa kazi yao wamefika katika renta kwa nguvu ya wazazi. Tunategemea halmashauri wataelekeza nguvu hapa ili waweze kumalizia vyumba 6 vingine, watoto wapate nafasi na wapate sehemu za kusomea. Lakini kitu kingine, tuzidi kuwasihi wazazi, najua mambo ni magumu, lakini watoto hawa ni wa kwetu na serikali imekuwa inajitahidi zaidi kuweza kutusaidia. Kwa hiyo tuwasihi wazazi, mmemsikiliza mkuu wa shule amesema atakuwa na vyumba takriban 18, lakini bado anahitaji vyumba angalau 25. Hata 25 mimi nasema ni vichache mkuu wa shule. Sababu ukiangalia wanafunzi 5000 kwa 25, sasa kila chumba kitabeba wanafunzi 200? Hapana. Yaani bado mazingira yako bado ni magumu. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi, kipindi serikali inapigana na sisi, na sisi pia tujaribu kuzidi kuongeza, maana hawa watoto ni wa kwetu. Tukibaki nao majumbani watoto hawa watatutesa baadaye. Tuwatengenezee mazingira, tunavyojenga miundombinu ya shule ikakaa vizuri. Kwenye shule hatuwezi kuwa tu invest kila siku. Itafikia hatua mazingira yatakuwa yamekaa vizuri, wanafunzi wataanza kusoma, hatutakuja kuchangishana tena kwa ajili ya kujenga madarasa. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuvumilia, serikali iko nyuma yao. Na bahati nzuri wana diwani ambaye ni mfuatiliaji, diwani mpambanaji Bwana Miganyaro, kwa nafasi yake na mimi ninavyomuelewa, naamini baadhi ya vitu vitaweza kwenda vizuri kwa kushirikiana na mkuu wa shule. Maana mkuu wa shule kwa kweli tangu nimeanza kuijua Nemba, nimeanza kuja hapa, mkuu wa shule anaonekana ni mtu ambaye anawapenda watoto wake na amekuwa very supportive. Na panapokuwa na shida anatujulisha, anamjulisha diwani na mimi pia ananijulisha. Kwa hiyo tuzidi kumtia moyo mkuu wa shule na wazazi wazidi kumuunga mkono ili azima ya kuwafanya wanafunzi wakae kwenye mazingira mazuri kwa ajili ya elimu yao iweze kupatikana. Na nilichokiahidi, nadhani tuna shule shikizi mbili pia ambazo nimeahidi kwamba nitaweza kutoa mabati mengine kwa ajili ya hizi shule mbili, na zenyewe sasa tuzishughulikie zisajiliwe, kwa sababu tayari zina vyumba viwili viwili. Kwa hiyo ambao wananyanyua tukimaliza, angalau kila shule itakuwa na vyumba vinne. Tunaposajili zile shule zitapunguza movement ya watoto wanaotoka huku na huku ili waweze kusoma kwenye mazingira salama na karibu na nyumbani kwao.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.